Ya malipo ya polepole ni *147#.
Hatutaki.
Kama uko hapo na smartphone, ifinya hiyo, dial that *147#.
We. Just a minute.
Star 147#. It will give *147#.
Walilisha watu
It will give you on a detail on how it operates.
Chunga sare.
Na tumeletewa system ya malipo ya polepole. Malipo ya polepole, it is considering mkulima mdogo na mkulima mkubwa.
Hebu nipe hiyo namba kwanza.
Tunakubaliana hapo? Number 2, leo hivi leo mimi ndio kinara kule Dagoretti South, nimewatembelea, nimejituma kwa all level 4 hospital including government na private, nikawakuta tukazungumza.
Hebu nipe hiyo namba kwanza. Hii namba ya Salasya nataka kwetu. Hiyo ni uongo. Ni
Nilianza na Eagle, nikaingia Solaya, nikaingia Mutuini, nikawaambia service to humanity, it is a priority, si tafadhali.
ma. Ngawa.
Tunakubaliana? Juu nimeangalia hapa matibabu, mtu anaenda hospitali anafukuzwa, unaambiwa lugha ya outpatient, inpatient, hakuna hiyo.
Eh? Ama wamakone. Nyamakone. Eh, dong ang' wamakne.
Kama wewe ni mlipa SHA unafaa kupewa services 100%, na si ku request, hiyo ni demand.
We Willy.
Government inafaa kukupea services. Hii language ya outpatient na inpatient nimeigeuza nikaipeleka kwa bunge.
We pastor bwana, wewe ni pastor wa wapi?
Sisi kama raia, sisi ndio majority, serikali ni minority, ni wachache. Tunakubaliana? So mimi nimejileta mzima mzima kujituma mashinani, kuongelesha vijana wawachane na gambling, wawachane na drugs, tuingie kwa system wote. And how do we go into the system? Nimeandika proposal ya 3000 Gen Zs na naisema today in the media. Ninaomba Duale, look for me.
Si ni ya huo dem.
Nimeandika proposal na budget ya 3000 Gen Zs. Kazi yao ni road shows kwa barabara wakieducate on SHA, na nikapeana timeline kwa hiyo proposal that sisi kama raia tutashikana na vijana tuombe kazi kwa serikali itupatie nafasi ya public awareness.
Huyu ni pastor anahubiri injili ya SHA.
Juu raia haina information, haijui venye SHA ina operate, raia iko kwa darkness. Na mimi mwenyewe kama raia very patriotic to this country, nimesaidiwa na SHA. SHA ni ya raia, si ya watu individual.
Sema one time.
Hiyo nakataa.
Sema one time.
So watu wamejitenga na wale wengine. Mtu amesaidiwa na SHA, you are greedy to information, uko silent, hauongei, jirani anaumia, mtoto ana joto, you are not advising.
Mbona hajafuata? Mbona hajafuata huko?
We will lose a nation into politics atmosphere, into politics wave. Kuna mtu ako hapa siku ya leo na ana maumivu. Boy child, boy child, before the boy child akwambia anaumia, it will take a lot of time. Ile siku anaingia kwa grave, ndiye anakuambia nilikuwa na wound hapa, ndio imenikula.
Exactly.
Tunakubaliana? So it's high time speak. Hiyo proposal itaajiri vijana 3,000. Their role number one, wacha niwapee timeline ni tatu. Number one, kuna planning ambayo ndio mapping on how we want to run SHA awareness. Number two ni implementation, road shows activation, road shows activations. And akina Omosh, akina Nuru Okanga kwa hii ground, they can do a good road show if they are given that platform. Tunakubaliana? So mi langu nimekuja hapa we share. Number 3 ni review. Review tunapewa nafasi ya kufanya recommendation. Mimi nimeona SHA ikinisaidia. So wewe kama ijakusaidia, my friend, register into SHA insurance na itakusaidia. Kwa level 4 hospitals in Nairobi, mama akijifungua normally bila complication, SHA inaingia na 10K without you paying even a coin. Bibi akifanyiwa operation, hiyo ndiyo CS, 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 si inaitwa CS. Akifanyiwa CS, SHA inaweka 30,000 ndani. Scanning now they are doing it. Tumewasukuma to a level whereby uoga wameingiza. Now they are doing it. So unaweza uliza swali as I answer those questions now.
Asante sana. Una rekodi hizi vitu. Una record. Haya, zima kamera kwanza. Zima kamera, zima kamera.